Na vizuri.
Mtoto wako wapi?
Kae.
Kaa chini.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto uko wapi bro?
Sijui kwa wapi.
Eh?
Sijui.
Mimi nataka mtoto.
Wale watu wenye uliua hapa, ule mtoto wako wapi? Na ni kina nani?
Siwajui.
Wajui kivipi?
Uliwapa mtoto.
Panuka.
Na wataarifu mnafika haraka, sawa?
Sawa sawa.
Kwa maana tayari nishawekelea darubini na tayari ninawawinda mimi mwenyewe. Mjukuu wangu lazima nitamrejesha, sawa eh?
Sawa sawa.
Umpate.
Yale bosi.
Kwa hivyo huyo Maria mko mwangalifu naye, kwa sababu ako na kiburi sana, anafikiria ni mjanja.
Sawa sawa.
Sawa, nyinyi mko waangalifu kabisa, huyo Maria asije akawatoroka. Anajiona mjanja, atajua mimi Lucy ndio mjanja wa wajanja.
Haezi toroka, haezi toroka.
Yuko mikono ya usalama.
Haezi toroka kwa mikononi.
Mjua pole nyinyi.
Ah, nakwambia haezi toroka madamu. Wewe fanya bidii.
Sawa, na siri yangu mnitunzie, mnasikia?
Sawa, lazima kila
Hello, vipi?
Poa. Cheki. Cheki, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu wale vijana wale. Oh, vipi? Shwari vipi? Madari.
Safi.
Kuna wale vijana wale wanataka madawa kabisa, madawa yameisha. Dawa zimeisha, madawa sasa hiyo kiletee bana noma jamaa.
Mbona kuna kelele sana.
Kelele.
Hiyo kelele ndio inakuweka wewe live hapa ndani.
Kuna kelele sana.
Boss. Oh, vipi?
Nakwaje?
Ah, pole.
Fresh.
Fresh, nani?
Oh, rada inakuwaje?
Ah, ni safi tu.
Wale tu.
Yule mbosi na nini sielewa.
Sasa fuma leo na hapa. Niko fuma leo nasubiri. Subiri call fulani hapa ikiingiliana leo mtakula vizuri leo.
Sombe hajaingilia, sombe hajafika.
Mpaka muingiliane fresh nyote.
Sielewa
Acha tukamilike alafu tupatie rada kamili.
Lazima ni mtarada kamili ya leo.
Yenyewe si rahisi, boss, si rahisi. Sio rahisi.
Si rahisi hivyo.
Sielewa.
Ni rahisi.
Tafuta mtu atujue alificha
Bosi. Oh, baada ni gani kijana?
Sana.
Sana tu.
Kamanda.
Sana.
Pole bwana. Baada ni gani?
Sana.
Fresh.
Ah, ndio kudonja sasa.
Programu.
Ya bosi bwana, tupe rada. Sielewa.
Programu ya leo kwa hivi.
Lazima bwana, sielewa bosi, tupe rada bwana.
Bana. Programu leo kwa hivi jamaa zangu. Na kuna madam fulani tapiga simu kuhusu ule mchongo wa
Jana.
jana.
Ndio boss.
Yani halafu kuna issue nyuma kosea. Issue iko hivi. Huku kule ukifanya mambo yako ukiua eka alama na nini. Unaona hata kama ni damu nini kila kitu.
Mpaka damu.
Mpaka damu.
Ile ya jana uliweka alama.
Jana.
Swele nini lakini yeye kalama lazima ziko.
Eh? Ziko kila kitu.
Mabosi wanajua, ziko kila kitu, kila kitu iko sawa.
Manake mambo na fingerprint huko ili atasumbua. Wewe kama kumaliza wewe maliza kabisa.
Ndio kila kitu hapo iko sawa, nini alama zote ziko, kila kitu iko sawa.
Yote iko sawa. Sawa. Kama iko sawa ni hivyo. Alafu wewe vipi mbona? Kuhusu ule mchongo wa juzi. Tena ule demu ulimfanyizia?
Nilimfanyizia mimi, nilimaliza kila kitu mwanangu, hamna ngori hapo.
Kila kitu ulimaliza sasa.
Mimi niliweka sawa kila kitu. Mambo yote iko sawa.
Sawa, kama ule sawa mimi nakukubalia.
Si wajua mwenyewe mimi sifeli kwenye mission zangu mimi.
Usifeli.
Mimi siwezi feli mwanangu.
Utafeli vipi? Ukifeli kuna mshahara unapunguzwa mshahara.
Mimi siwezi feli. Si tuko kazi kama kazi.
Eh?
Si tuko kazi kama kazi.
Kazi mara nyingine. Elewa.
Yenyewe bosi inakuwa ni changamoto.
Eh?
Leo unatafuta mtu.
Kazi nyingi.
Lazima changamoto, lazima.
Lakini sasa tunapambana.
Kazi zenyewe ni nyingi kinoma.
Eh?
Mambo ni mawili, jela ukifa. Kwa tufanye tufunziane hivyo hivyo. Pambana.
Lazima hivyo mpambane hivyo hivyo.
Sema sasa rada ni gani?
Berada basi bosi wangu.
Rada tumsubiri ule demu mwenye ule mtoto amtaka. Ule anataka ule mtoto. Afike hapa. Ule demu.
Ndio mpige simu. Yule demu ile tuje tumhoji sasa, ile mtoto yuko wapi?
Ule ni hivyo.
Maonelea vipi? Tuje tumhoji, tujue mtoto kwenye yuko.
Yuko. Sasa nitapiga simu. Nitapiga simu. Cheki simu.
Shtua shtua basi, vuta simu.
Sielewa.
Piga simu alete.
Masaa yenyewe ni haya.
Tumhoji hapa mbele yako bosi, lazima tuambie mtoto yuko wapi.
Hapa
Ni hivyo bwana, paka hivyo muhoji. Mimi nataka vipi?
lazima yeye ajue mtoto kwenye yuko.
Vipi shisha vipi hapo?
Angu lawama mwanangu saa hii, lakini usiwaze.
Hujabeba lolote nini?
Inabidi tuongee na bosi hapa tufanyizie mambo. Lazima tuamke, unaelewa.
Msijali, lazima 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 jamaa zangu.
Takuli basi.
Mpige Atmani. Sawa. Oh, vipi? Fresh. Cheki, wewe mwanangu mletee demu mwanangu. Manake machizi wanasubiri sana hapa, wanamsubiri sana demu. Sawa.
Ni haraka basi Athumani na wewe. Ujue mambo yaenda vipi hapa.
Subiri, yule enda vipi masuala mwanangu, lazima leo tufanye kazi.
Ni hivyo.
Leo tufanye kazi leo unajua tu.
Tukishapata mtoto, nadhani kazi yetu itakuwa imeisha.
Sasa tuko imeisha. Ama ni vipi bosi? Tuongeza mshahara.
Lazima mshahara uongezwe. Sasa mtakuwa mmepata mtoto. Mkipata mtoto lazima mshahara ongezeke bwana.
Si kazi tutafanya, kazi itafanyika.
Kazi sitafanya.
Bado ni wewe tuongeze mshahara nini fundi. Si kazi tutafanya. So elewa bosi wangu, hakuna kufeli.
Ni hivyo, hakuna kufeli.
Unajua tukiingia kwenye mission lazima mission succeed.
Lazima hiyo game tu succeed jamaa. Athumani naye.
Bosi umempigia akasema anakuja.
Kitu tusubiri, sasa tuna shida, sasa tuna haraka.
Tunategea, tunategea.
Sasa
Tusubiri afike, tufanye kazi kama kazi.
ni hivyo.
Sasa wasemaje, utatuamsha ama ni vipi? Shita mbili mbili basi, 1 2 1 2 tuone kama mambo yanakuwa vipi, tumtegea Athumani.
Mcheki kidogo. Lazima mcheki.
Wewe
Oh.
Athumani.
Yeah.
Ndio nimefika naye, umeona kwa nakimbia nikamgonga hapa. Ndio sasa amefika.
sasa lazima aseme huyu.
Ni aseme jamaa. Hai.
Lazima aseme, huyu lazima aseme mtoto
Mzigo umefika.
Mfika.
mzigo umefika. Sema sasa bosi wangu.
Ndio nimefikisha sasa.
Muulizeni kama nini?
Oe, amka.
Muulizeni kama ako hapo na
Tena kulala.
mhojini basi jamaa.
Mtoto ni mwachape.
Utaka mtoto sisi, mtoto limeweka wapi? Ama tumaliza na wewe sisi.
Nuka wewe.
Vizuri.
Vizuri.
Mtoto wako wapi?
Kae.
Kaa chini.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Eh?
Sijui.
Mimi nataka mtoto.
Wale watu wenye uliwapa ule mtoto wako wapi? Na kina nani?
Siwajui.
Wajui vipi na uliwapa mtoto, kwani huwajui?
Wajui kivipi?
Simjui ni nani nimpate mtoto.
Ni useme kama mtoto wako wapi bana. Sasa tu useme mtoto wako wapi.
Sema haraka basi, mtoto yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Utaongea ama?
Msimwa mwacheni mwache au lazima ongee. Lazima ongee. Lazima ongee vizuri.
Aongee basi haraka haraka. Mtoto yuko wapi?
Ongea, ongea.
Sijui yuko wapi mtoto.
Mtoto yuko wapi?
Sijui yuko wapi.
Useme wewe, useme. Useme tayari, ama tumaliza na wewe sisi.
Lazima ongee.
Yuko wapi mtoto? Ha?
Sijui yuko wapi mtoto. Kama kunywa ni wewe tatizo tupate mtoto.
Ha?
Tunasema
Sijui yuko wapi.
Sema nini? Toa mtoto.
umepeleka wapi?
Utamtoa mtoto ama?
Tumaliza na wewe sisi.
Tanuka, tanuka tuambie mtoto vizuri yuko wapi. Mtoto yuko wapi?
Bosi wangu mfanya haya mambo yanakuwa magumu bwana. Tungemalizana sisi.
Mpaka mtoto hapa hapa apatikane, hamzimalizana.
Mtoto yuko wapi wewe?
Sawa, ongea basi.
Useme wewe.
Sijui mtoto yuko wapi mimi.
Tanuka.
Sijui mtoto yuko wapi mimi.
Haujasema. Nataka kuzungumza ukweli. Uko wapi mtoto?
Sijui yuko wapi.
Uko wapi?
Na unakuwa unakimbizwa na nini? Eh?
Nilikuwa nakimbizwa na watu kwa nataka mtoto wangu.
Kosa ni nini tu unakimbia?
Useme mtoto yuko wapi?
Nilikuwa nawindwa kwa sababu
Kosa.
Wenye uliwapatia ule wenye ulipeana mtoto. Si ni watu nawajua.
siwajui. Siwajui.
Unawezaje peana mtoto kwa mtu mjui?
Mtu mjue. Ha?
Boss, huyo anatuchezea.
Mwambie tupeleke kwenye yuko mtoto.
Anamchezea wewe.
Atupeleke kwenye hawa
Tupeleke, unaweza tupeleka kwenye mtoto
Kwenye
aliwapatia
alienda.
mtoto yuko.
hawa watoto.
Sasa wajui nitapeleka vipi?
Bosi.
Hello. Mambo? Poa sana. Yo. Eh? Ah, yo kazi yako tu yo yomshika, tumemshika sasa he madam.
Bosi huyo lazima.
Oh, mtoto sijampata mtoto.
Oh, umeanza kucheza na kazi yangu, si ndio?
Ah, mimi sichezi na kazi yako, sijapata mtoto, nimempata huyu rasta.
Umemtesa huyo mgeni mpaka amekataa kuambia mahali alipo mtoto nini?
Eh, tumemtesa, amekataa kuambia kwenye huko.
Wewe naona kweli hujui. Unajua hiyo kazi isipokamilika nitakumaliza wewe pamoja na familia yako, si unanijua?
Eh, nakujua mpaka ikamilike.
Kisha itakamilika lini wewe mshenzi na utajua mtoto wiki hii? Unanisikia?
Eh, nakupata boss.
Huyo Mary yuko hapo?
Eh, yupo.
Eh, yupo.
Haya, mpatie simu sasa hivi.
Ah. Mpe simu, mpe. Shika, shika, ongea, ongea, ongea.
Ongea, ongea bosi anakusikia.
Boss anaongea nawe.
Hello. Na akili yako.
Wewe unajua watoto wote aliko nao?
Sijui.
Hujui?
Eh.
Haya, niambie sasa hivi, mtoto yuko wapi?
Sijui.
Oh, hao vijana uliowapa huyo mtoto huwajui?
Siwajui.
Huwajui na mbona ukawachia mtoto?
Siwajui mimi na mtoto sijui yuko wapi.
Kwa hivyo mjukuu wangu akiumizwa je? Ha?
Sijui.
Ongea haraka, ongea haraka, ongea haraka.
Fanya hivi Maria. Hmm? Fanya hivi.
Eh?
Ha? Hiyo kiburi ambayo unanionyesha haitakusaidia, unanisikia?
Nakusikia.
Hao vijana nimewapatia masharti na wakiamua kukuangamiza ni dakika moja, unanisikia mshenzi?
Sawa.
Fanya hivi. Mimi sitaki kuwaumiza wazazi wako, sawa eh?
Mm.
Kwa hivyo anza kupatiana information kuhusiana na mahali mtoto aliko. Niachilie familia yako, kwa maana huyo mtoto hata ni mjukuu wangu, siwezi nikamuumiza, unanisikia?
Sasa siwezi patia mtoto mtu mimi na mtu simjui.
Na kwa nini ukapeana mbuzi? Najua kumbe wewe unajua kila kitu. Fanya aje
Nasikia.
ujue, ujue hao vijana nitawatafuta, nitawapata pamoja na huyo mtoto,
Nakusikia.
Nasikia.
unanisikia?
Unasikia?
Ha?
Sawa.
Haya, pea Simu.
Oh.
Rasta, kazi yangu ikamilishwa, unanisikia?
Yo. Nakusikia bosi.
Haya.
Sawa. Kwa hivyo mtu
Hello,
nakusikia.
nakuulizaje? Au vijana mwapatia sheria zetu vizuri,
Lazima niwape sheria vizuri.
ila uko na uhakika kwamba alama wanaiacha, si ndio? Kwa sababu nataka itangazwe, unanisikia?
Nimewaambia kabisa
Inapotangazwa nataka watambue Madam Lucy ni nani, sawa?
Sawa. What?
Kisha kama kuna mapungufu yoyote wewe niambie. Wako na silaha kila mtu, si ndio? Madawa wanazipata, si ndio?
Silaha kila.
Lazima kazi yangu ifanyike na sio huku tu, sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa. Jamaa mwasikia boss sasa. Na venye ameongea.
Ras,
Tumesikia.
Yo.
hao vijana ambao walimchukua huyo mtoto, unanisikia eh? Macho yangu tayari iko kila mahali, kwa hivyo mimi nitawafuatilia mpaka mwisho, sawa?
Sawa sawa.
Alafu nikiwapatia ujumbe
Niache.
Tulia, kuache nini?
kila wakati nitakapokuwa na wataarifu, mnafika haraka, sawa?
Sawa sawa.
Kwa maana tayari nishawekelea darubini na tayari ninawawinda mimi mwenyewe. Mjukuu wangu lazima nitamrejesha, sawa eh?
Sawa sawa.
Na ni wiki hii
Umpati.
Jali bosi.
tu. Kwa hivyo huyo Maria mkuwe mwangalifu naye, kwa sababu ako na kiburi sana, anafikiria ni mjanja.
Sawa sawa.
Sawa, nyinyi mko waangalifu kabisa, huyo Maria asije akawatoroka. Anajiona mjanja, atajua mimi Lucy ndio mjanja wa wajanja.
Haezi toroka, haezi toroka, toroka.
Yuko mikono ya usalama.
Haezi toroka.
Haezi toroka kwa mikononi.
Nyinyi mlijua pole nyinyi.
Ah, nakwambia haezi toroka madamu. Wewe fanya bidii.
Haya, sawa, na siri yangu mnitunzie, mnasikia?
Sawa, lazima kila kitu kitatunzia. Hakuna mtu anaweza ongea.
Haya, waambie wako tayari kujitolea mhanga. Mtu yoyote ambaye atajaribu kutoa siri yangu, mimi mwenyewe nitafuatilia mpaka familia yake, nitaiangamiza yote, sawa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wakifuatiliwa na mtu yeyote wako tayari hata kufa kwa ajili ya jina ya Madam Lucy, sawa eh?
Sawa bosi.
Sawa sawa sawa.
Haya, sasa sikiza Ras, waambie hao vijana chochote ambacho hawana watakuwa wanakwambia na wewe unaniambia, sawa?
Sawa sawa.
Nitawapa kila kitu, pesa ipo, sawa
Kila kitu sawa sawa.
Tulia, tulia.
Umesikia?
sawa.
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 Alafu kuna hao vijana wengine pia ndio watuma ground, sawa? Utarejea kwenye ule msitu wa pili, utawaangalia kisha utawapanga. Kazi lazima ifanyike, sawa?
Sawa sawa, nitawapanga vizuri.
Kwa sababu nahitaji pia watoto zaidi, lazima watoto waletwe kwangu, sawa?
Watoto muhimu.
Damu lazima imwagike, kazi yangu lazima ikamilike, sawa eh?
Sawa sawa.
Sawa bosi.
Sawa. Uko na vijana wangapi hapo sasa hivi?
Hapa niko na vijana wa watano.
Uko na vijana watano na mmehakikisha kwamba hamfuatifuati, kwa sababu ninaona ni kana kwamba ni kama kuna genge ambalo limejikusanya na linataka kuchunguza mambo yangu, unasikia? Na hao watu si maaskari, yani si maafisa wa polisi, kwa sababu maafisa wote ninawajua, unanisikia?
Nakupata.
Kwa hivyo mkuwe waangalifu sana wakati mnafanya kazi, mkae mkiwa waangalifu sana, kwa sababu mnaweza mkajulikana, sawa eh?
Sawa sawa.
Yeah, mkuwe very very careful, sitaki mchezo.
Sawa sawa madam.
Ambia hao vijana wakuwe waangalifu sana wakati wanaingia kwenye hizo msitu, wakuwe wanaangalia nyuma kama labda wanafuata, mnanisikia?
Sawa bosi.
Kisha msikawie kwenye msitu mmoja tu, wakati mwingine mnajibadilisha, tunaelewana? Yes. Kwa hivyo utaenda msitu wa pili, utaongea na hao vijana wengine pia, mtakuwa mnabadilishana, tunaelewana?
Tunaelewana.
Ndio, lakini usijali, kazi tayari nawasaidia kufanya, kwa maana pia mimi niko kwenye ground.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hivyo pia mimi nazidisha uchunguzi wangu na naendelea kufuatilia, kwa sababu nataka kujua hawa wapuzi ambao wanatufuatilia na kina nani.
Sawa. Sawa sawa madam.
Sawa.
Sawa madam.
Sasa kijana, kazi ifanyike vizuri, tunaelewana?
Tunaelewana madam.
Ikiwezekana huyo Mary mumtese, mumtese, tunaelewana?
Sawa.
Nataka mumtese mpaka atakose fahamu, kwa sababu ananiona mimi mjinga, hajui mimi ni nani, sawa eh?
Sawa bosi.
Ah, kaya.
Alafu sitaki huruma kwenye kazi, tunaelewana?
Sawa, sitaki huruma mimi. Unasikia boss?
Sitaki huruma,
Sawa sawa.
Unasikia boss?
Sawa.
lazima damu itamwagika huku, lazima watanitambua, ndio.
Sawa.
Lakini msijali, pesa ipo, ateswe vilivyo, sawa.
Kwa hivyo ateswe. Sawa.
Kisha sikia, kuna kazi nyingine nataka upange hao vijana wengine. Ya, kuna tajiri fulani hapa kwenye serikali nilikuwa nataka leo mumgeuzie usiku, unasikia?
Usiku wa leo.
Mtaenda kwake, mtamwangamiza, kisha mtaniletea makaratasi yote, kwa sababu pesa nahitaji na nataka itoke huko, sawa?
Oh, sawa sawa sawa.
Nataka account details zake zote, kwa sababu nataka kutumia pesa zake.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya, nitakutumia details za hiyo nyumba.
Sawa.
Ya, na nitakutumia watu ambao nitapata pale ndani ile nyumba ni wangapi, kwa maana pia ni marafiki zangu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo umesikia?
Nimesikia, nimekuelewa madam.
Hakuna urafiki kazini. Unaona hata mimi napambana na wale ambao ni watu wa karibu kwangu. Ya, kwa hivyo hata nyinyi mkileta ujinga nitawamaliza wale ambao ni wa karibu nanyi.
Sawa sawa. Kwa hivyo
Yes, kazi yangu lazima ikamilike.
huyu tumtese.
Unasema wewe unaniuliza ama unacheka na mimi? Unanijua kweli?
Ah.
Lazima kazi yangu itakamilika kutoka mwisho.
Fanyeni mambo. Oe.
Unanisikia?
Sawa sawa, acheni waagiza vijana. Sawa.
Ambia vijana sitaki ati walegee kazi.
Acha
Tuambie kwenye hiyo kwa mtoto yuko wapi?
Mwambie mtoto yuko wapi?
Sema kama utasema.
Sijui iko wapi.
Sawa.
Na mtu yeyote akikuuliza kama unanijua, hunijui. Tunaelewana?
Sawa sawa.
In fact, don't even talk.
Sawa. Sawa sawa.
Mwambie mtoto kwenye yuko.
Sawa. Oh.
Mwambie mtoto kwenye yuko.
Umesikia? Umesikia hivyo?